Taarifa ambazo tumekuandalia kwenye Matukio kwa Kina. Jumla ya idadi ya miili ambayo imefukuliwa katika eneo la Shakahola sasa ni 67, huku Rais Ruto akionyesha kughadhabishwa na hali hiyo. Baraza la magavana latoa makataa ya siku 14 ya kusitisha shughuli katika kaunti, na pia tuna matukio ya spoti na matukio ya kaunti. Idadi ya miili ambayo imefukuliwa leo kwenye msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi imefika 20. Jumla ya idadi ya miili ambayo imefukuliwa hadi sasa ni 67. Katika miili hizo 20 iliyofukuliwa leo, 6 ilikuwa kwenye kaburi moja. Miili 7 ilifukuliwa siku ya Ijumaa, 14 siku ya Jumamosi, huku 18 ikifukuliwa Jumapili. Watu wengine 29 ambao wanaaminika kuwa wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie ambao wamekuwa wakisusia kula na kunywa kulingana na mafunzo ya mhubiri huyo pia wameokolewa leo. Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wamezuru sehemu hiyo wakati operesheni hiyo ikiendelea. Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki ametangaza kuwa atazuru eneo hilo kesho. Tayari waziri huyo ametangaza eneo hilo kuwa eneo la operesheni pamoja na kutaja mauaji hayo kuwa ya halaiki. Inspekta mkuu wa polisi amekuwa na wakati mgumu leo alipokuwa akiajibu maswali ya wanahabari kueleza ni kwa nini kisa kama hiki kikatendeka. Aidha, ametangaza kuwa uchunguzi kuhusiana na umiliki wa shamba hilo la Shakahola lenye ekari 800 umeanza, ambapo wahusika wote watakabiliwa kisheria.
2017 is when police got interested in this person. There are many other people we are following up, we are interested in, whom we believe are involved in similar issues. So there is a lot more happening, not just this person, but there's a lot of effort being put to arrest, and anybody found culpable will be presented, will be taken to court to answer charges for the wrong he or she will have committed. We are guided by a constitution and the laws of this country, but the commitment on the part of the National Police Service is there. And that's why I'm here with the DCI.
Haya kijiri, Rais William Ruto ameonyesha kughadhabishwa na vifo hivyo vya Shakahola. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa gereza eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, rais amesema wahusika wanastahili kuhukumiwa kifungo.
What we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya, and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology.
Viongozi wa Azimio pia wamelaani vifo hivyo vya Shakahola. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi ametaka kuwe na ufafanuzi kutoka kwa idara ya usalama ni kwa nini kisa kama hicho kikatendeka. Viongozi wa kaunti ya Kilifi wakiongozwa na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi pia wamezungumza kuhusu tukio hilo.
Tunaona ya kwamba shirika hili la NIS lilishindwa kutekeleza wajibu wake, na hadi si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu, watu waliopoteza maisha ni zaidi ya mamia. Je, polisi wetu na wachunguzi wetu walikuwa wapi? Lakini uchunguzi wao mkubwa ni saa zile Azimio wakianza kuita mkutano. Hapo watachukua matia gas wataweka pamoja, mabomu ya kutoa machozi wataweka, silaha, hata risasi ambazo unaweza kuua nazo Mkenya.
Mimi leo hii naumia roho, naumwa tangu haya matatizo yalipotokelezea mpaka saizi sijalala vizuri mimi kama mama, nikifikiria wale wanawake wote ambao wameweza kuzikwa pale katika Shakahola.
Mshirika wa karibu wa mhubiri huyo tata Paul Mackenzie kwa jina Zablon wa Yesu amekamatwa leo kwenye shamba hilo la Shakahola. Alikuwa miongoni mwa waumini wa kanisa hilo ambao walikuwa wamejificha kwenye msitu wa Shakahola wakisusia kula na kunywa kulingana na imani na mafunzo ya kanisa la mchungaji huyo tata Paul Mackenzie la Good News International. Tukisonga mbele ni kwamba miungano inayowakilisha vyama vya wafanyakazi wa umma nchini imepinga pendekezo la kuwatoza wafanyakazi wa umma 3% ya mshahara wao ili kwenda kwenye hazina ya nyumba. Akihutubu katika hafla ya ibada jana mtaani Donholm hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto alisema kuwa kila mfanyakazi atalazimika kutoa 3% ya mshahara wake kwenda kwenye hazina hiyo, huku mwajiri akitakiwa kutoa 3% pia. Rais alisema hili litafanikisha mpango wa kila Mkenya kumiliki nyumba yenye bei nafuu chini ya mpango huo. Miungano ya wafanyakazi wa umma nchini ikiwemo chama cha walimu nchini KNUT, chama cha wahadhiri UASU na kile cha madaktari KMPDU imesema itafika mahakamani kupinga pendekezo hilo kwa kuwa wafanyakazi wa umma nchini hawakuhusishwa kabla ya kuafikia pendekezo hilo.
We will soon make a decision on the way forward on this continuous government's insensitivity to the plight of workers, especially in public service.
Imagine a worker who is earning only 15,200, removing VAT of 16% whenever he's purchasing everything, 53% of electricity bill, NHIF another 2% or 3%, NSSF another 2, 3, 4%. How will that Kenyan be able to survive?
When it comes to taxation, now we are civil servants. We are saying no. Can you go to the civil servants that you give comprehensive medical cover, civil servants that you give mortgage, civil servants that you give a housing scheme, and leave us alone?
Na baraza la magavana nchini limetoa makataa ya siku 14 kwa serikali kuu kutoa mgao wa fedha za kaunti, la sivyo isitisha shughuli zote katika kaunti. Tangazo hilo linakuja baada ya kikao cha magavana kilichoongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru, ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Magavana wamekuwa wakilalamika kuwa hawajapata mgao wao wa fedha wa miezi 4 sasa, hatua ambayo wanasema imelemaza shughuli katika serikali za kaunti. Viongozi wa Azimio wamekuwa wakikosoa serikali kwa hatua ya kuchelewesha mgao wa fedha za kaunti. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka jana alisema ni njama ya serikali kuangamiza ugatuzi na kurejesha shughuli zote ambazo zimegatuliwa chini ya usimamizi wa serikali kuu. Baraza hilo sasa linasema Rais William Ruto amefeli kufanikisha ahadi aliyotoa kwa magavana kwenye mkutano baina yake na magavana hao katika eneo la Naivasha miezi kadhaa iliyopita, ambapo aliahidi serikali itatoa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti. Na Rais William Ruto amependekeza mfumo mbadala wa kutatua kesi ili kupunguza idadi ya wafungwa wenye makosa madogo madogo gerezani. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa zaidi ya wafungwa 10,000 katika magereza tofauti tofauti nchini wanahudumia kifungu kisichozidi miaka 3. Asilimia 41 ya wafungwa nchini pia wanasubiri uamuzi wa kesi zao. Rais anasema mfumo mbadala wa kutatua kesi utawezesha kutatuliwa kwa kesi ambazo si kubwa sana na kupunguza idadi ya wafungwa. Ameitaka idara ya mahakama kubuni mkakati wa kufanikisha hilo. Na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini sasa inaonya kuwa mvua kubwa ambayo huenda ikasababisha uharibifu itanyesha wiki hii katika maeneo tofauti nchini. Maeneo yatakayoathirika zaidi ni magharibi ya Kenya, ukanda wa pwani na kaskazini mwa Kenya. Onyo hili linakuja wakati ambapo tayari kumeshuhudiwa madhara makubwa ya mvua katika baadhi ya sehemu nchini. Idara ya kukabili majanga katika kaunti ya Mombasa inawataka wahisani kujitokeza na kuwasaidia watu ambao waliathirika na mafuriko kufuatia mvua kubwa ilionyesha kwenye eneo hilo juma lililopita. Mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti hiyo, Mohamud Nur, amesema watu 10 walifariki dunia katika kaunti hiyo kutokana na virusi vya rota ambavyo vilisababishwa na mafuriko hayo. Wakazi wa kaunti hii ya Mombasa pia wameshauriwa kujitayarisha kwa mafuriko zaidi kwa kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha kwenye maeneo hayo. Wanaoishi sehemu ambazo zina hatari ya kukumbwa na mafuriko wameshauriwa kuyahamia maeneo salama.
Of the cumulative deaths, 7, which is 70%, are male, while 30% are female. Among the 10 deaths reported, 3 are from Kisauni sub-county, and two are from Nyali sub-county, and 1 is from Likoni sub-county. Kenya Red Cross ndio itakuwa inapokea michango na pia wata account for kwa ile michango ambayo itakuwa inakuja. So tutakuwa tuna pay bill yetu ya Mombasa hapa branch. Pay bill ni 4081515. Account name ni flood response. So the pay bill number ni 4081515.
Account name ni flood response.
Haya kijiri, watu watatu wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi katika kijiji cha Alor kwenye eneo bunge la Suba North katika kaunti ya Homa Bay wakati mvua kubwa ikiendelea kunyesha kwenye sehemu hiyo. Josephat Otieno mwenye umri wa miaka 38 na mkewe Jael Onyango mwenye umri wa miaka 28 ni miongoni mwa watu hao waliofariki dunia kutokana na kisa hicho. Wawili hao walipigwa na radi wakiwa ndani ya nyumba wakitazama televisheni. Chifu wa lokesheni ya Lambwe Mashariki amesema watoto wa wanandoa hao wawili wenye umri wa miaka 6 na 4 waliepuka mauti kwenye mkasa huo. Wawili hao walikuwa wamelala wakati wa tukio hilo. Haya kijiri, mtu mmoja mwenye umri wa miaka 38 amesombwa na mafuriko karibu na ufuo wa Kodero katika eneo la Karachuonyo. Mwili wake ulipatikana kwenye fuo za ziwa Victoria. Na Wizara ya Afya sasa inasema mlipuko wa magonjwa kama kolera na virusi vya Marburg katika mataifa jirani ni tisho kuu katika sekta ya afya nchini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema haya leo wakati wa hafla ya kutia saini mkataba wa maelewano kati ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO jijini Nairobi. Kwenye makubaliano hayo, shirika hilo limezindua mpango wa ujenzi wa kituo cha kikanda cha dharura za matibabu ambacho ni cha kwanza katika mpango wa kuanzisha vituo kadhaa barani Afrika. WHO inasema kituo hicho kitaharakisha mchakato wa majibu ya dharura za kimatibabu katika ukanda wa Afrika.
Kauli ya leo.
But I must be very honest with you to tell you that we have challenges with KQ, very serious challenges, financial. KQ is hardly able to meet its operating expenses. I must tell you, KQ is on its deathbed because of what you call state capture. KQ was captured by those in power and loaded a lot of contracts that are untenable. They force them to lease aircrafts at costs that are not possible to meet with the income.
Kauli ya leo.
Sasa nampisha mwenzangu Lucky Heriano na matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Asante sana CBS Collins Lusweti. Tuanze na kandanda ya hapa nchini. Klabu ya AFC Leopards baada ya kuweka masaibu yao kando ya mashabiki kutokuwepo uwanjani na kuandikisha sare ya mabao 2 dhidi ya wanabenki KCB, bado wapo katika njia panda kuhusu maamuzi ya kamati ya nidhamu ya FKF, huku mwenyekiti wa klabu hiyo Dani Shikanda akionekana kutoridhika na maamuzi hayo, swala ambalo bado linaibua hisia mseto.
We really pray they reconsider and rescind this decision they've made, because it is not in good faith. There's no way you can punish your son as hard as these guys are trying to punish. You punish the fans, you punish the club, you punish everything that is related to AFC Leopards.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa FKF Barry Otieno katika mahojiano ya kipekee na Radio 47 katika kipindi cha Mikiki ya Spoti ameweka mambo bayana kuwa wasimamizi wa upande wa Ingwe hawakuwepo wakati maandalizi ya mechi hiyo yalikuwa yakifanywa kabla ya mchuano.
Ripoti ya match officials ni saa zile watu walikuwa wameenda kuconfirm security, team manager wa FC hakukuja. So match officials na team manager wa Kakamega Homeboyz waka confirm security, wakapata iko sawa. FC wakakuja waku raise complaint, wakacheza.
Akithibitisha kisa hicho, Barry Otieno anasema iwapo Ingwe walihisi kuna mapungufu yoyote ugani, basi mechi hiyo dhidi ya Kakamega Homeboyz iliyotibuka ingeahirishwa au Homeboyz kuadhibiwa.
Kulingana na ripoti ya match officials ni referee, polisi walikuwa wameletwa walikuwa less, I think ilikuwa 18. So kumaliza pre-match waka agree polisi waongezwe kulingana na regulation. Watu wakienda kwa kiwanja inakuanga na Rocho, niko happy that tumekuwa kwa kiwanja. Ambulance, team managers both muhakikishe wako sawa na mconfirm security. Now, by regulation ukipata ambulance haina kitu ama security, unasema uchezi.
Hata hivyo, mabingwa hao wa taji la KPL mwaka 1998 wana nafasi ya kukata rufaa dhidi ya faini waliopigwa na kamati ya nidhamu ya FKF, kamati hiyo ikiwa tayari kusikiliza pande zote mbili. Haya, twende kule ughaibuni. Paris Saint-Germain wanawazia kumweka sokoni mshambuliaji wao raia wa Brazil Neymar Jr msimu huu wa joto, huku Chelsea na klabu moja kule Uingereza zikizidi kumezea mate huduma za nguli huyo wa soka mwenye umri wa miaka 31. Huku haya yakijiri, nyota wa Argentina Lionel Messi yuko katika mikakati ya kurejea Camp Nou, ila klabu hiyo ya Uhispania inahitaji kuongeza pauni milioni 88 kupitia mauzo ya wachezaji na kuamsha kichocheo kingine cha kiuchumi ili kumsajili tena nahodha huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 35. Tumalizie na kule Italia, mechi moja imeratibiwa kusakatwa usiku wa leo saa 4 bado robo. AS Roma yake Jose Mourinho itasafiri ugenini kushikana mashati dhidi ya Atalanta, huku Roma wakiketi katika nafasi ya 4 na alama 56 baada ya mechi 30. Atalanta yake Gianni Gasperini wakiridhika nafasi ya 7 na alama 49.
Kufikia hapo mwana michezo na kata mikatale kwenye meza hii ya michezo. Mimi ni Lucky Heriano.
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Fahamu majina.
Mtoto anapozaliwa wakati wa kiangazi kule Digo ataitwaje?
Mwanajua.
Watoto ambao wamezaliwa katika jamii ya Bukusu wakati wa kiangazi, mtoto amezaliwa wakati wa kiangazi, mtoto mvulana angeitwa Simiyu, msichana naye anaitwa Nasimiyu.
Matukio ya kaunti.
Na sasa tunageukia matukio ya kaunti ambapo mamia ya watoto kutoka jamii maskini katika kaunti ya Bungoma wamepata afueni baada ya kupata ufadhili wa karo, vyakula na mavazi kutoka kwa muungano wa jamii ya Kiislamu katika kaunti hiyo. Wanji Sostin na mengi zaidi kutoka mji wa Bungoma.
Wakiongozwa na Mohamed Wangosi ambaye ni mkurugenzi wa Zakat Foundation eneo la Afrika Mashariki na Kati, amesema kwa sasa wamekuza zaidi ya watoto 700 kutoka jamii zisizojiweza.
Tumefikia watoto 720 ambao tumewashughulika nao kutoka umri wa miaka 6 hadi miaka 18. Na vile tunaongea hivi, wengi wao saa hizi kuna madaktari ambao tuko nao ambao wamepitia katika hii program, na hawa hawangefika hapo kama si msaada huu wa shirika la Zakat Foundation of America, na imekuja ili kusaidia wale mayatima ambao hawana uwezo, wale mayatima ambao ni maskini lakini wako na akili.
Aidha, Wangosi amemrai Rais William Ruto kupunguza bei ya pembejeo ili kupunguza gharama ya maisha nchini ili Mkenya wa kipato cha chini na kadri aweze kumudu.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba serikali iangalie upande wa punguza gharama ya upanzi. Hiyo ndio muhimu sana, na gharama ya upanzi si kutupatia mbolea ambayo ni bei rahisi, maana yake stima ndio inafanya hii mambo yote na ushuru upande wa mafuta. Nadhani ikifanya hivyo wananchi wengi watakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kununua.
Licha ya wazazi na wanafunzi kunufaika, baadhi wameelezea masaibu ambayo wanapitia tangu ujio wa virusi vya korona.
Kama wangekuwepo nyumbani hali haingekuwa poa, sababu karo ya shule pia inahitajika.
Zakat Foundation imetuokoa sisi wamama wachane, watoto yatima tunapitia changamoto, lakini sasa kwa hivi sasa wametupea nguo zaidi, wametupea na karo ndio kulipia watoto. Nashukuru.
Wanji Sostin, Radio 47, kaunti ya Bungoma.
Na baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Nandi wameghadhabishwa na hatua ya manispaa ya Kapsabet kupiga marufuku hatua ya wafanyabiashara hao kuonyesha bidhaa wanazouza nje ya maduka yao. Wafanyabiashara hao wamesema hatua hiyo itazuia wateja kununua mali yao, kwani wengi wao hutegemea kuona bidhaa kabla ya kununua. Chris Bet anatufungia matukio kwa kina na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nandi.
Hivi majuzi manispaa wa mji wa Kapsabet imetekeleza sheria ya kuwataka wafanyabiashara kutoonyesha bidhaa zao nje ya maduka yao, jambo ambalo limewaghadhabisha wengi wa wafanyabiashara hapa.
Display ndio inafanya biashara hii ionekane. Bila display hatuwezi kuweka vitu ndani. Hiyo itaonekana ni kama maduka zimeshafungwa zote.
Biashara yote katika mji wa Kapsabet ile ambayo inaweza fanywa kama haufanyi mambo ya display inaweza kuwa mgumu sana.
Kama ni kukusanya kodi, kusanyeni kodi kwa maduka, lakini vitu wacheni watu waanike vitu nje, wachange pesa mupate kodi.
Wafanyabiashara hao wanasema kuwa hawakuhusishwa katika ukusanyaji wa maoni kabla ya kutekelezwa kwa sheria hiyo.
Kaunti kama kuna kitu yenye wanafuatilia kuhusu duka nini na nini, huwa wanaambia watu tukutane mahali fulani hivi na hivi na hivi, lakini hakuna kitu ambayo yenye wamejaribu kusema ya kwamba tupatane, tunataka tuvunje sheria ya kuweka display nje.
Mkuu wa wafanyabiashara katika kaunti hii ameukashifu uamuzi huo. Kadhalika amewahimiza wafanyabiashara wote kulipia kodi ili kuzuia kukamatwa mara kwa mara.
Na wanabiashara wetu tulipe licenses yetu kwa muda. Saa hii imefika mwezi wa 4, tunaomba wanabiashara kwa mahali mlipo tuweze kulipa hizi licenses ili tu avoid mambo ya kusukumana na watu wowote ambao wa county ama wa mahali popote.
Chris Bet, Radio 47, kaunti ya Nandi.
Matukio ya kaunti.
Dakika ni 20 baada ya saa 1. Hayo ndio matukio kwa kina na Radio 47 inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Na bado mitandaoni unatupata at Radio 47 Facebook, Radio 47 KE Twitter, sawa na Instagram. Tuungane tena saa 2 kwa matukio zaidi. Mimi ni Collins Lusweti.
Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa kina.
Tunavuma na bado. Chemba.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Na Dr. Ofweneke.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zobu, zobu, enyimba, enyi.